You guys, so inafikanga mahali najiuliza why always the people we trust. Kuna huyu MP wa side za Narok ambaye aliweza kufariki kutokana na ajali ya ndege, akapoteza maisha yake pamoja na wenzake, si ndio? Imekuwa ikiendelezwa matanga ya huyu MP since he was a big person. Unaona ni MP anajulikana, ni mtu amekuwa kwa serikali for long time, ni mtu amekuwa akitetea haki za watu. Kuna the video ilienda viral akitetea watu ambao mashamba zao zilikuwa zinachukuliwa na huko like ni mtu ambaye amesimama na watu sana, so ni mtu alikuwa anaheshimika sana especially kwa jamii ya Wakalenjin na huko kwao, huyu MP Ng'eno. Sai watu wanaomboleza na ndio nikajiuliza kwa nini always it turn out ni the people we trust ama we respect ndo huwa wana turn out kutu disappoint the most. Kuna huyu msanii wa Masai anaitangwa Ankatha. I do love song zake especially yenye ametoa juzi juzi huwa ina trend pale TikTok. Nasikizanga sana nyimbo zake because maybe sielewi but ziko poa, mimi nasikianga tu zikinibariki like ziko poa. Okay? So huyu msanii, mtu na ambaye anaimba nyimbo za gospel za kupeleka watu mbinguni, ni mtu na ambaye ameamua kuongezea pain kwa bibi yake MP Ng'eno. Saa hii anaomboleza bwanake. Remember MP Ng'eno ameacha bibi mdogo sana. Hata sikuwa nimeongelea story yake ya Ng'eno hata kidogo because bwana ameacha familia ndogo sana. Bibi yake ni mdogo, watoto wake ukiangalia kama 2019, 2020, MP Ng'eno amekuwa na watoto wako kwa Pampers. Ni watoto wadogo sana, ni bibi mdogo sana yule. But huyu msanii wa Masai ameamua kuliza huyu MP Ng'eno. Ameamua kumuliza, yani kumuongezea machozi juu ya machozi. Imagine sahi anaomboleza bwanake, ana plan kuzika bwanake, and msanii mkubwa kama huyu anatokelezea kusema yeye alikuwa side chick wa bwanake. So huyu msanii amejitokeza akasema alikuwa side chick wa MP Ng'eno na anataka kukuwa recognized to the family, hata mali anataka. Anataka hata mali. According to her alikuwa MP for the long, alikuwa side chick wake for the long time. Wanawake. Kuna mtu ataniconvince kwa hii dunia kwamba kuna side chick mwerefu? Kuna mtu ataniconvince kweli? Because mimi sidhani if it's true huyu mwanamke amejitokeza na kusema yeye alikuwanga side chick na kushare zile picha na ambazo zina circulate kwa mitandao, then I find it hard to believe that kwa hii dunia kuna side chick yeyote ambaye ako na akili timamu. I find it hard to believe that kuna any normal mwanamke ama normal person atajiita side chick. Wakati bibi anaomboleza, bibi ni very young, amepoteza bwana at a very young age, ameachiwa watoto wadogo. Okay? Wewe ndo unaona ni masaa yako ya kutokelezea kuanza kusema ulikuwa side chick. Mulipeleka wapi shame? Where did you ladies take the shame? Muliuza shame wapi? Muende mununue because it's getting worse. Wakati wa matanga huwezi jitokeza uanze kuclaim ati you were the side chick. Na venye huyu bibi yake amepin a painful tribute, a very deep one kwa bwanake, eh? Ati you were the songs in you, sijui in my youth, sijui you were the first love, sijui whatever. Mtu anapin this tribute kwa bwanake na wewe unakuja kusema ulikuwa side chick wake. What are you going to benefit from that? Ama una benefit nini kuongezea kilio kwa huyu mwanamke na already ashafiwa? Ukijitokeza useme ulikuwa side chick, does it mean atafufuka? Kuna even some accusation that anasema anaweza peleka kotini family wasipomrecognize. I feel like sheria ya Kenya, in Kenya sheria inafaa ilete, Kenya wanafaa walete sheria yenye inakubali mtu kushtaki side chick. I know you can shitaki your side, unaweza shtaki side chick wa mume wako, but inafaa kuwa serious. Wakati hata mwanaume amekufa, unaweza jipeleka kotini ushtaki the side chick for damaging hata jina ya huyo mwanaume because if alicheat na bibi ya kujua, kwa nini ukuje kuniambia? And some of you think that mabibi wanakuanga very stupid, hawajuangi time bwana ana cheat. Imagine Wakati Ng'eno alikuwa anacheat na huyu mwanamke, lazima bibi alikuwa anajua, but she chose to keep quiet. Sometimes mtu ananyamaza, we keep quiet for the sake of baby watoto, ama tunataka peaceful family. For peace to reign, mtu ananyamaza. Alafu unakuja kufichua vitu zingine. If ulikuwa siri wakati mtu alikuwa hai, even during absence ya huyo mtu bwana, remain to be siri. We baki siri, baki siri, wacha ikuwe siri forever. Venye huyo mwanaume amezikwa na hiyo siri yako, wenda ukazikwa na yake bila kuambia watu. Mtu mkubwa kwa government tu, mtu na heshima zake, unakuja tu kuaibishia mtu ati oh. Eh? And you guys want to judge the man. Tutajaji aje mkufi? Tutakuja tutajaji mwenye ameleta hii maneno kwa media. Why are you telling us? Tulikuwa hapo mkikatiana. Ukikuwa side chick for that long, were we there? Si hata basi ukuje utuambie nimezaa ndo huyu mtoto. Lakini unakuja kusema nilikuwa side chick. Ulikuwa side chick, ulikuwa unapeana tu kwa utamu kwa mtoto unaacha. Ungepeana kwa mtoto uzae. Uzae at least tuanze kusema oh, alikuwa na mtoto. Mimi sometimes mimi nachukia wanawake sana, mwanamke ambaye anajileta kusema I was a side chick. Hakuna kitu nachukia kama huyo mwanamke. Because at the end of it, it shows venye wewe hauna akili. It shows venye hauna self respect ama self discipline whatever. It shows that hata sexual discipline yako hauna. Wewe ni mlala hoi, unaweza angukia anybody, unaweza lala na anyone. Inaonyesha venye uko loose as a woman. Hakuna mtu atani convince that kukua side chick is an achievement bwana. Hata kama mnasema kukua married, kuoleka si achievement, hakuna mtu atani convince that there is anything good about kukua side chick. Hakuna mtu atani convince kama kuna anything good about kukua side chick, yo guys, hakuna. Hakuna. Ukiamua kuwa side chick sometimes amua tu kufunganga mdomo. Funga mdomo. Funga mdomo. Venye ulifunga mdomo mtu akiwa hai, wakati mtu amekufa usikuje kuuliza family. Imagine sisi wanawake tunakuanga tu wale wale. Imagine bibi ya Ng'eno sasa hadi atalia juu alichitiwa. You betrayed me, you took my love for granted, and then ataomboleza kufiwa na mtu alipenda na baba ya watoto wake na life partner wake ambaye walifunga harusi, walifunga ndoa, wako na everything to show that wao ni married, ni married couples, wako na everything. Bwana, kama wewe ni mwanamke and you are dating someone's husband, tafuta manners kwenye ziko, keep them karibu na wewe. Hii story ya mtu amekufa and watu wanajitokeza ati oh, nilikuwa side chick, nilikuwa this and that. Hizi vitu zikome, hizi vitu zikome. Because at the end of it you knew very well that huyu mtu ni ako na family, ni family man. And again, ukiwa mwanamke usiwahi furahia sana kuliliza mwanamke mwingine. The moment umekuja kusema nilikuwa side chick, lazima huyo bibi mwingine atafeel vibaya. She will cry, the pain. Usifurahie mwanamke mwingine akimwaga machozi juu yako as a woman. Like don't celebrate about it wakati another woman anamwaga machozi juu yako. Like there is nothing good about that. Usifurahie hata kidogo. Usifurahie hata kidogo. Unajua mnafurahia kudate wanaume wa watu sijui nini. But wakati huo mtu amekufa bwana, let it go, let bygones be bygones. Acha kuongezea kidonda kwa the family. Shame to this woman bwana. Shame. Ni watu wenye tunaamini, watu wenye tunaona ni wazuri watakatifu. Mtu wa kuimba nyimbo za kupeleka watu mbinguni. Ah, hii nayo ni aibu bwana.